Kabla ya kutolewa kwa uamuzi huo wa kesi namba 44 ya mwaka 2019 iliyoendeshwa kwa njia ya video conference, wakili mwandamizi wa serikali Janet Magoho amedai Oktoba 16 mwaka 2017 mshtakiwa huyo ametekeleza mauaji hayo kwa kumchoma kisu cha mgongoni na kifuani Kijuba akiwa eneo la Vingunguti Machinjioni kwa madai kuwa marehemu huyo alichukua fedha zake shilingi 6,000 na kukimbia nazo akidai ni za kwake. Wakili Magoho amedai baada ya marehemu kuchomwa kisu aliomba msaada kwa wasamaria wema ambao walimkimbiza katika hospitali ya Amana, lakini hata hivyo baada ya kufikishwa aligundulika ameshafariki dunia. Kwa upande wake wakili Mwanahawa Nyange ambaye anamtetea mshtakiwa huyo awali aliomba mahakama kumpunguzia adhabu mteja wake kwa kile alichodai ameonyesha nia ya kujutia kosa pasi kuisumbua mahakama na kwamba bado ni kijana mdogo anayetegemewa na familia na taifa kwa ujumla. Katika utetezi wake mshtakiwa huyo amekiri kumuua mwenzake bila kukusudia, hivyo kuomba mahakama impunguzie adhabu kwa madai ya kuwa gerezani kwa muda wa miaka 5 na anajutia kutenda kosa hilo, huku akiahidi kuwa mfano bora kwenye jamii. Akitoa uamuzi wake mara baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote, Jaji Mgoya amesema amezingatia mazingira ya kosa lilipotendeka kwamba ni machinjioni ambapo kisu hakiwezi kukosekana, licha ya kuwa mshtakiwa angeweza kutawala hasira zake na kuzuia madhara yasitokee. Pia amesema amezingatia muda ambao mshtakiwa amekaa gerezani tangu alipokamatwa, hivyo anaamini amejifunza kujutia makosa yake na hivyo kuachiwa huru kwa masharti ya kuwa chini ya uangalizi maalum kwa kipindi cha mwaka mmoja na kutotenda kosa la jinai. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.